Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema licha ya ahadi za kuvutia kuhusu uanzishwaji wa mchakato wa katiba mpya, nyuma ya kauli hizo kuna kikwazo cha utashi wa kisiasa kinachodhoofisha upatikanaji wake. Amesema kutokana na kikwazo hicho, mara nyingi tume na taasisi zinazoundwa kuhusiana na suala hilo huegemea zaidi katika maslahi binafsi ya walioteuliwa na waliowateua badala ya kuakisi matakwa ya wananchi, hali inayochochea mkwamo wa mara kwa mara. Jaji Warioba amesema hayo akizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu kinachoitwa Taasisi za Utunzi wa Katiba, Asili, Uundwaji, Mamlaka na Majukumu Yao, kilichoandikwa na mhadhiri wa Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, Dr. Idi Mandi. Amesema changamoto kubwa katika safari ya katiba mpya ni ukosefu wa dhamira ya dhati kutoka kwa wanasiasa. Kwa muda mrefu tangu mwaka 1992, tume zimekuwa zikiundwa kwa msukumo wa nje na si kwa utashi wa kisiasa. Ndiyo maana mapendekezo yake yamekuwa yakipuuzwa, kama ilivyokuwa baadhi ya mapendekezo ya tume ya Francis Nyalali. Amesema tume zilizoundwa kwa misingi ya utashi wa kisiasa kama ile ya Rashid Kawawa na Thabit Kombo wakati wa serikali ya awamu ya kwanza zilifanikiwa kwa sababu ziliegemea nia ya kweli ya viongozi waliokuwa madarakani. Jaji Warioba alizungumzia kampeni za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu zinazoendelea maeneo mbalimbali nchini. Amesema wagombea wa urais na wagombea wenza wamekuwa wakiahidi kufufua mchakato wa upatikanaji wa katiba kwa nia ya kupata kura tu za wananchi, lakini si kwa uhalisia wa kupata katiba. Amekosoa wanasiasa wanaotumia majukwaa ya kampeni kuahidi kufufua mchakato wa katiba mpya kwa nia ya kupata kura badala ya dhamira ya dhati. Alisema baadhi wanadai ndani ya siku 100 za urais wataanzisha maridhiano kwa ajili ya katiba mpya. Ni kauli zinazotia moyo, lakini kimsingi haziwezekani bila maandalizi na maridhiano ya kweli. Tusisubiri uchaguzi, tuanze sasa. Amesema wananchi wamekuwa wakipuuzwa kwa muda mrefu, jambo linalohatarisha mustakabali wa taifa. Kuanzia mwaka 1992 mawazo ya wananchi yamepuuzwa. Tukifika mwaka 2030 bila katiba mpya ya wananchi, nchi inaweza kutetereka amani yake, ameonya. Jaji Warioba ambaye ni mwanasheria mkongwe nchini aligusia namna Rais Samia Suluhu Hassan alivyoanzisha mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya kwa kuunda tume, lakini baadaye kutokea mkwamo baada ya waziri ambaye hakulitaja jina lake kujitokeza na kusema kunahitajika miaka 3 ili wananchi wapewe elimu kuhusu katiba kwanza. Alisema, mimi naamini baada ya uchaguzi ile speed governor iliyowekwa itaondolewa na kweli mchakato huo utaendelea. Hadi sasa sijaona wananchi wakielimishwa kuhusu katiba kama ilivyoelezwa na waziri. Hivyo tukiendelea hivi, wananchi itafika mahali wataamua wenyewe. Kikwazo cha taasisi ujumuishi. Mwandishi wa kitabu kilichozinduliwa na Dr. Mandi ameeleza baadhi ya mambo ambayo yameandikwa ndani ya kitabu hicho, akisema moja ya changamoto katika uundaji wa tume au taasisi za utunzi wa katiba ni kutokuwapo kwa mwafaka wa kitaifa kuhusu nani anapaswa kuteuliwa. Alisema ni muhimu tume ziundwe kwa ushirikishwaji mpana wa serikali, chama tawala, vyama vya upinzani na asasi za kiraia. Lazima ziwe taasisi zinazokubalika na kila upande ili mapendekezo yake yawe na uhalali wa kitaifa. Amesema vile vile umuhimu wa kuwa na uwakilishi mpana wa makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, vijana, wanasheria, wanasiasa na wataalamu wa uchumi ili rasimu ya katiba iwe jumuishi na kuakisi maslahi mapana ya taifa. Tumeona kuwa ni muhimu katika kuandaa hizi taasisi kama tume kuwe na mwafaka wenye makundi yote, serikali, chama tawala, vyama vya upinzani na asasi za kiraia. Lazima inapoundwa wote waiamini, waseme hiki ni chombo ambacho kimeundwa. Lazima inapoundwa wote waiamini, waseme hiki ni chombo ambacho kimeundwa kutufanyia wote kazi na kuleta mapendekezo ambayo yanaakisi maslahi mapana ya taifa. Amesema pia kitabu kinaeleza taasisi hizo zinahitaji kuangalia maslahi mapana na kuandika katiba ambayo wananchi wote wataafiki kwamba hii ndiyo katiba ya nchi yetu na si kufanya kwa lengo la kuwafurahisha watu wachache. Katika uteuzi wa tume lazima kuwepo na ujumuishi kwa kuwa na watu wenye utaalamu mbalimbali wakiwemo wanasheria, wanasiasa, wawakilishi wa wanawake, wawakilishi wa vijana, wataalamu wa uchumi lazima wawepo na watu watakaoweza kuona kwa njia tofauti, kwa sababu katiba inatakiwa kuakisi mambo mengi mapana ya nchi, amesema Profesa Gamaliel Mgongo Fimbo. Amesema moja ya changamoto kuu ni maslahi binafsi ya walioteuliwa katika tume na mabaraza ya katiba. Amesema wananchi wanapaswa kuviunga mkono vyama na makundi yenye dhamira ya kweli ya kudai katiba mpya badala ya kubaki watazamaji. Lazima tuanze kwenye uraia huku kwa kusupport, yaani kuunga mkono vyama vya kisiasa au makundi yenye uelekeo kusaidia wananchi kupata katiba hii, ndiyo njia pekee ya kuwashinda wenye maslahi binafsi. Amesema. Kwa upande wake, Profesa Chris Maina Peter amezungumzia umuhimu wa elimu ya katiba, akitaka kitabu cha Dr. Mande kitafsiriwe kwa Kiswahili ili wananchi wengi wanufaike. Katiba ni mkataba kati ya wananchi na watawala. Lazima mtawala ajue kuwa utawala wake una kipimo na kipimo hicho kipo kwenye katiba. Tunahitaji katiba nzuri kwa ajili ya Watanzania wote, amesema Dr. Rose Reuben. Amesema tafiti nyingi za wanataaluma zinahitaji kuufikia umma ili waweze kuzisoma. Kwa kufanya hivi, maarifa ya kutoka kwa waandishi yanaweza kuchochea mjadala kidogo kidogo, ili kutakapoanza mchakato wa katiba wawe wameshapata elimu ya kutosha. Amesema kwa mujibu wa Jaji Warioba kuna taswira moja kuu: mkwamo wa katiba mpya si kwa sababu ya kukosekana kwa mapendekezo au mchakato, bali ni ukosefu wa utashi wa kisiasa, maslahi binafsi ya viongozi na uundaji wa taasisi zisizojali matakwa ya wananchi. Kwa maoni yake, iwapo kutakuwa na maridhiano kati ya dhamira ya kisiasa, Tanzania inaweza kupata katiba mpya ndani ya mwaka mmoja. Vinginevyo, mchakato unaweza kuendelea kukwama na mustakabali wa taifa kuingia kwenye mashaka makubwa. Hebu tuangalie mchakato wa katiba uliokwama mwaka 2011 mpaka mwaka wa 2014. Mchakato wa katiba mpya uliokwama mwaka 2014 ulianza mwaka 2011 kwa utungwaji wa sheria za uratibu na usimamiaji na utekelezaji wa upatikanaji wake. Hizi ni sheria za mabadiliko ya katiba namba 83 ya mwaka 2011 iliyoelekeza kuundwa kwa vyombo vya kuratibu mchakato wa katiba, yaani Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Mabaraza ya Katiba na Bunge Maalum la Katiba, yaani BMK, na sheria ya kura ya maoni namba 11 ya mwaka 2013. Tume ya Mabadiliko ya Katiba iliongozwa na Jaji Warioba iliratibu mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi na kuandaa rasimu ya kwanza ya katiba iliyohaririwa na mabaraza ya katiba na kupata rasimu ya pili ya katiba iliyowasilishwa kwenye BMK. Katika bunge hilo ambalo licha ya mvutano wa kiitikadi wa wajumbe uliosababisha baadhi ya wajumbe kususia majadiliano ya kuunda umoja wa katiba ya wananchi, yaani UKAWA 2014, lilipitisha, lilijadili na Oktoba katiba inayopendekezwa ilitolewa. Oktoba 8 mwaka 2014, aliyekuwa mwenyekiti wa BMK Samuel Sitta aliikabidhi katiba iliyopendekezwa kwa rais wa wakati huo Jakaya Kikwete na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, ambayo ilizinduliwa siku hiyo kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine ikiwemo kura ya maoni, ambazo kura hizo hazikuendelea hadi leo. Tafadhali tupe mtazamo wako juu ya hili, lakini pia endelea kutufuatilia kila wakati kwa habari kiganjani mwako.